Sauti za Busara na Barnaba ni miongoni mwa watu ambao wameperform pale. Big time kwako mzee wangu.
Mungu ni mwema kaka.
Issue ni aje? How do you feel leo?
Namshukuru Mungu sana. Was epic kweli. I'm free fine. I thank God for everything. We made it. Watu wameenjoy. Yeah.
Noma sana. Barnaba ni mtu ambaye kaperform mara nyingi sana Sauti za Busara. Utofauti wa leo na siku zingine ni upi?
Barnaba ni Barnaba tu. Tofauti mkubwa, audience ya Sauti za Busara imezidi kuongezeka, cloud inakuwa of different country, mataifa mbalimbali. Sio kitu kidogo. Kwangu mimi Sauti za Busara siliangalii kama tamasha la ku receive labda malipo sana vitu kama hizo. Naangalia kwenye permanent relationship communication network. Kwa hiyo nafurahi. Thank for the team. Shout out to technicians wa Sauti za Busara, uongozi mzima kwa kumchoose Barnaba. Thank for the good treatment and hospitality. Nimejifunza mambo mengi mazuri. My dream will be coming to my music ni kuwa mwanamuziki na gwiji wa Afrika. Kwa moja sema vitu ambavyo najipima ni festival kama hizi. Kwa hiyo huu ndio uwanja wangu. Yaani bana, kuna show utanipa nitafanya yani. Lakini ukinipa festival na show kama hizi ndio sehemu ya Barnaba, ndio unamuona Barnaba. Kwa hiyo nimefurahi, watu wameenjoy kufurahisha umati wa 85% mataifa tofauti.
Bwana.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, sio jambo dogo. Watu hawajui language saa zingine like, wanaojua ni wachache sisi wa hapa Zanzibar.
Noma hiyo.
Lakini I'm really happy. I thank God for everything. We made it, yeah.
Okay. Umefanya show kwenye matamasha mengine. Mimi nataka nijue utofauti wa jukwaa la Sauti za Busara na majukwaa mengine ambayo ushakupata.
Tofauti ni kubwa sana. Jukwaa la Sauti za Busara kwanza ni it's a typical music, technician international music. Kwa hiyo kama as you can see sound ilikuwa pale nimeset namna ambavyo na perform, the way unanisikia, unasikia equipment na pause na relax, naongea na audience na interact. It's nice. Tofauti na zile shows zingine ambazo tumeenda tunafanya hype, tuna hype sana kuliko so kila mtu anakuja na hype. Lakini hapa you talk to the people, unawaongoza unavyotaka, unawapeleka. That's my part. Yani ndio sehemu yangu, hizi ndio sehemu zangu.
Ulishafanya Sauti za Busara siku za nyuma before COVID. COVID imekuja mwaka jana imetutesa, of course mwaka huu still bado ipo. Crowd ya watu unaionaje kwa soni kwa mlipuko huu?
Mungu ni mwema sana. God is the best. As you can see, yani mimi sioni kama tuna corona. Of course tuchukue tahadhari, tujikinge and worldwide. I'm artist, so sauti yangu ina power. Kumradhi kwa lakini Mungu ndio kila kitu. Watu wameenjoy, watu wanaenjoy, maisha yanaendelea. Yeah. We're taking care for everything. Watu wana sanitize outside. Wananawa kila wakati, wana barakoa, the mic loud. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuondolea hofu pia, kutufanya tuwe wakakamavu. Unajua corona ni hatari, lakini hatari zaidi ni hofu ya corona. Kwa watu wengi, mataifa mengi yameyumba kwa sababu ya hofu ya mapokezi ya ugonjwa. Na hilo tatizo.
Oh, sawa. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Leo tumeshuhudia Barnaba akiimba nyimbo nyingi sana za wasanii wenzake kuliko za kwake. Nini siri hiyo mzee wangu?
I'm a peace man. Mmoja wa watu ambao wako peaceful ni Barnaba. Mimi niko na good heart. Sina ugomvi na mtu yoyote. We can exist for anybody. Sina tatizo na mtu yoyote. Kwa hiyo ukinichukia is up to you. Pia niko true. Naheshimu kazi za watu, naheshimu watu niliowapita, niliowakuta. Jocelyn, Lady Jaydee, as you can see. Wote nimewakuta wameniinspire kupenda muziki. Ni vizuri nikasemea pia. Wasingekuwa Barnaba. Kwa hiyo yani, yeah.
Leo umetoa album siku za usoni, lakini tuitegemea leo pengine ungeperform ngoma nyingi za kwenye album yako, lakini haijakuwa hivyo.
Yeah, nilishapanga playlist yangu.
Okay.
So yani ilikuwa ni vitu ambavyo nisha arrange vizuri.
Sawa. Sasa hivi naona kwa Watanzania wengi, hususan Watanzania East Africa, lakini pia hususan Watanzania sana wa Tanzania, imekuwa kama album ni kama mvuto wa kila mtu sasa hivi. Leo Lady Jaydee anazindua album yake of course ya 20 ambaye ameipa jina la 20. Barnaba pia ni miongoni mwa watu ambao wametoa album. Unafikiri sasa hivi ni wakati sahihi kwa kila msanii kujaribu kufanya album ili mradi kupush soko la album?
Sio wakati sahihi, lakini it depend na msanii na huyo mtu naye anafanya na arrange vipi. Lakini ninachoamini kila mtu ana nguvu ya kufanya jambo lake anavyojisikia. Lakini album sio kitu cha majaribio wala EP. Wasanii pia wajitahidi kufanya hivyo. EP zimekuwa nyingi, album zimekuwa nyingi, lakini wajitahidi ku make sure, kwa sababu EP au album inaonyesha udhaifu wako na ukweli wako. Kwa hiyo ukajikuta unajua mwenye pasi na kujua. They supposed to be very careful.
Hivi mfano ikitokea nafasi kwamba Barnaba bwana, mwakani utakuwepo kwenye Sauti za Busara au kwenye tamasha jingine huko, ungechagua sehemu gani?
Sasa unajua hivi vitu vinaendana na maslahi, lakini pia unaangalia opportunity. What's the really something beautiful unapata ukitoa hela? Ndio maana nikakwambia the best thing kwenye maisha ya mwanadamu ni permanent relationship communication, interaction.
Sasa zingine pesa haina thamani kuliko network ya vitu ambavyo watu huleta vitu. Kwa hiyo ukiniambia nichague vitu na watu, nitakwambia watu. Watu watanipa vitu. Nikiwa na watu wengi nitapata vitu vingi.
Bwana, noma sana bwana, anaitwa Barnaba Classic, big time sana kwa utambuliko, unaangalia Midundo Online Media. Mimi ni Soba Tanzania.